Subscribe The Sport Show.
Uhali gani mtazamaji wa The Sport Show, na kuletea habari nyingine kutoka katika klabu ya Yanga na yale ambayo yamejiri katika siku mbili tatu, lakini kubwa zaidi ni Yanga kupata pigo. Ni pigo gani hilo ambayo Yanga wameweza kupata? Na kuletea uchambuzi wake, lakini pia kabla tujaendelea ni kuombe uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu ambazo tunakuwekea hapa. Lakini pia ni kuombe uweze kushare kwa washikaji na kuwashtua washikaji wao wanafuatilia kipindi chetu cha The Sport Show kwa ajili ya uchambuzi wa kinifu kwa ajili ya timu zetu za hapa nyumbani Tanzania. Karibu tuendelee. Klabu ya Yanga imeweza kupata pigo kwa kuweza kutokupata ushindi na kutokupata tena kombe kwa msimu mwingine tena. Naizungumzia Yanga Princess. Kumbuka kwamba Yanga Princess kwa kipindi kirefu wamekuwa wakisuasua katika michezo yao, lakini pia wamekuwa ni watu wasiopata matokeo sana yasiyofaa, ukizingatia kwamba wana kocha ambaye anajiita Mourinho, lakini swali linabaki kwamba huyu Mourinho anafeli wapi? Kwa sababu inaaminika kwamba ni kocha ambaye ana mbinu, lakini mbinu zake kwa nini zimekuwa hazifui dafu? Yanga wanapata pigo hilo baada ya Aziz Ki kuweza kuondoka kunako klabu hiyo, huku wakiaha sokoni wakitafuta mbadala wa Aziz Ki, japo inasemekana kwamba wanataka kumsajili Faisal kwa ajili ya kuziba pengo hilo, lakini kabla hawajapoa hayo maumivu, pia timu yao ya wanawake imeshindwa kupata ubingwa kwa mara nyingine tena. Ukumbuke kwamba walikuwa wakiwania ubingwa lakini wameshindwa kupata. Msimu ulioisha alikuwa Simba, lakini msimu ule uliofuata alikuwa ni JKT, lakini kwa mara nyingine JKT anaibuka tena kuwa bingwa baada ya kumfunga Gate Programs magoli mengi sana na kumfanya afikishe pointi ambazo hata Yanga angeweza kucheza mechi zake iliyosalia asingeweza kuwa bingwa, na hivyo JKT kutawazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi ya wanawake. Yeah, hiyo ni moja ya pigo kwa sababu Arafat ambaye ni mwenyekiti na mlezi wa timu ya wanawake amekuwa akipata matokeo yasiyoridhisha kwa sababu ni timu ambayo iko chini yake, lakini kwa kipindi kirefu imekuwa ikipata matokeo yani yasiyoridhisha. Sasa hatujui changamoto inakuwa ni nini, kwa sababu hapa kati wametokea makocha wengi lakini wanashindwa kuinoa Yanga Princess. Ukumbuke kwamba Edna Lema ambaye ni Mourinho ambaye ni kocha wa Yanga amekuwa mara nyingi sana akiondoka kwenye klabu akienda kupata kozi tofauti na kurudi tena kwenye klabu, na hata hivyo majuzi aliweza kurudishwa kwenye timu ya watu wazima kwa ajili ya kuweka programu zake kwa kina Pacome, kina Aziz Ki na Chama, lakini wakati huo huo katika siku za karibuni aliweza kurudishwa tena kwa ajili kwenye timu ya wanawake kwa ajili ya kukinoa. Lengo ni kwamba waweze kupata ubingwa, lakini mpaka dakika hii Yanga wameshindwa kupata ubingwa kwa mara nyingine tena kwa timu ya wanawake, japo timu ya wanaume inafanya vizuri, ina ubingwa mara tatu mfululizo na sasa hivi wanapigania ubingwa wa nne mfululizo, ijapo pigo litakuwepo pale pale kwa sababu Aziz Ki tayari ameondoka kwenye timu. Hivyo basi unabaki na Chama ambaye hatujui kama anaweza kuibeba timu mgongoni katika mechi zilizosalia na kuweza kurithi mikoba sahihi ya Aziz Ki au ni Pacome. Lakini kwa kipindi cha karibuni Yanga wamekuwa wakipata sana matokeo kupitia Max Nzengeli. Je, Nzengeli ataibeba Yanga au ni Prince Dube ndiye atakayeibeba Yanga kuelekea mechi zijazo? Lakini msimu ujao Yanga anaingia kwenye Champions League. Aziz Ki ameondoka, ni nani atakayebaki key player wa Yanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawabeba? Ijapo Max Nzengeli amekuwa akiwabeba. Je, tutarajie ujio wa Faisali kuja kurithi kuja kurithi nafasi ya Aziz Ki? Lakini je, Faisali atakuja kufanya kile ambacho Aziz Ki alikifanya? Hiyo mimi na wewe hatujui, lakini tutarajie kuwepo hapa, ijapo kuna tetesi zinasadikika kwamba Yanga tayari kuna mchezaji ambaye wameshampata ni wa kigeni ambaye anaenda kuchukua mikoba ya Aziz Ki. Wao wanasema kwamba wameachana na Gobole.
na sasa hivi wamepata AK47, kwamba wameachana na mashine ndogo, wanayekuja anaenda kuwa ni zaidi ya Aziz Ki. Mimi na wewe yangu macho na masikio, lakini nitaendelea kufuatilia taarifa zaidi na kukuwekea hapa ili uweze kuzipata kwa uhakika zaidi, kwa sababu habari ambazo nakuwa nakuwekea hapa zinakuwa ni habari za uhakika zaidi. Kwa hiyo tuendelee kuwa pamoja, endelea kufuatilia The Sport Show, endelea kuwa karibu na hii page, lakini pia endelea kutusapoti sana, lakini usiache kusubscribe kabla hujasubscribe, lakini pia usiache kushare hii YouTube channel yetu kwa washikaji, lakini kubwa zaidi pia usiache kucomment, weka comment yako hapa, tutapitia, lakini pia tutajibu comment yako kwa uzuri kabisa, pasina shaka kabisa, kwa sababu wewe bila wewe sisi si lolote, kwa sababu haya tunakutengenezea wewe shabiki wa The Sport Show na wewe shabiki wa mpira, uwe Simba uwe Yanga uwe Azam uwe JKT, na kuletea chambuzi zako safi kabisa. Kwa hiyo kwa leo nilikuletea pigo lingine kunako klabu ya Yanga, kwa sababu Yanga Princess inaihusu Yanga pia, lakini pigo lingine ilishatokea kwa Aziz Ki kuweza kuondoka, ijapo wakati huu kuna sakata zima la Mudathir pia inatarajiwa au inasadikika kwamba huenda akarejea kunako Azam. Je, ni kweli? Tafadhali endelea kuwa nasi katika kipindi kijacho.